Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuweze kuwapakulia habari kuhusiana na Pastor Kanyari kuweza kufunguka makubwa na kusema kwamba Hiram Gitau ambaye ni Tash, ambaye ni stepfather wa Dani pale na Sky Victor ameweza kuenda tena mahakamani, ameweza kuenda kwenye koti fulani akiwa na madai kwamba anataka watoto waweze kupewa nafasi, pia waweze kuzungumza, waweze kusema kile ambacho wanakihisi kuhusiana na vita ambavyo vimekuwa kati ya Hiram Gitau ambaye ni Tash pamoja na Pastor Kanyari. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe, uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi na zaidi kabisa, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na wanasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, na hatujui hivi vita ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Pastor ama Prophet Kanyari pamoja na Hiram Gitau vitaweza kutamatika lini, kwa sababu tumeweza kushuhudia drama si haba, tumeweza kushuhudia mambo mengi sana, na mengine yanafanya mpaka wengi wa Kenya wanakuwa wanajiuliza maswali, kwa nini haya yote yaweze kufanyika? Kwa nini hivi vyote viweze kufanyika? Na wale ambao wanaweza kupitia ugumu si wao wakubwa, bali ni watoto ambao ni Sky Victor pamoja na Dani. Na tunaona kwamba Pastor Kanyari amekuwa mbioni sana kuhakikisha kwamba anaweza kuwapata watoto wake, kuhakikisha kwamba anaweza kurejeshewa watoto wake ili mwenyewe aweze kuishi nao, ili mwenyewe aweze kuwalea. Lakini mbio zake zimeweza kuishia ukingoni, na Waswahili wanasema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni, na sijui kama ni zimekwisha ishia ukingoni ama zitaweza kuishia ukingoni, manake bado yuko kwenye mbio zenyewe. Na upande mwingine tunaona kwamba Hiram Gitau kwa wakati mwingi amekuwa kimya sana, hajakuwa akizungumza lolote kuhusiana na hata yale madai ambayo Pastor Kanyari ameshinda akiweza kuyatoa. Na tunaona kwamba siku ya jana Jumapili, ikiwa tarehe 26, Pastor Kanyari aliweza kufunga makubwa na kusema kwamba Hiram Gitau ameweza kwenda pale kwenye koti nyingine, na madai ambayo anaweza kuyapeleka pale ni kwamba anataka watoto waweze kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza, watoto waweze kupewa nafasi ya kuzungumza, jambo ambalo huenda Pastor Kanyari anahisi kwamba hapa haistahili, na kwa nini akaweza kufanya hivi? Kwa sababu Pastor Kanyari anadai kwamba kila wakati amekuwa akienda pale kwenye koti na koti zimekuwa zikiamuru ama zikitoa uamuzi kwamba ni Pastor Kanyari anastahili kuweza kukaa na watoto na aweze kuwachukua watoto, lakini kufikia sasa hajaweza kuwachukua watoto, manake watoto bado wanaishi na Hiram Gitau ambaye ni Tash pale kwake ambapo wanaweza kuishi. Na madai haya ni mageni, na Pastor Kanyari kusema hivyo ni anahisi kwamba huenda kuna kile ambacho kinaweza kuendelea, labda kuna kile ambacho Hiram Gitau anaweza kuendeleza, na ndiposa anaweza kukimbia kotini akiwa na madai ya anataka watoto waweze kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza. Na hii ina maana kwamba anafahamu vyema sana ama anajua vyema sana kile ambacho anaweza kukifanya. Na basi kama iwapo haya yataweza kufanyika, basi ina maana kwamba huenda Pastor Kanyari akajikuta taabani, huenda Pastor Kanyari akaweza kujutia, manake huenda akapigwa na butwa kutokana na kile ambacho watoto wanaweza kusema pale. Na Wakenya wengi wamezidi kutoa hisia, wamezidi kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakimwambia Pastor Kanyari aweze kuachana na story na familia yake pale mtandaoni, aweze kunyamaza kimya, na hata iwapo anataka watoto, iwapo anaweza kuwafuatilia watoto, basi aweze kufanya kwa utaratibu, aweze kufanya kwa ukimya, na si lazima aweze kusema mambo yote yanayohusu familia yake pale kwenye mitandao ya kijamii. Na pia kuna wengine ambao wanazidi kumuunga mkono Pastor Kanyari, wanasema kwamba ng'ang'ana, ng'ang'ana na kazana kabisa, uweze kujikaza kisabuni kuhakikisha kwamba unaweza kuchukua watoto wako. Kuna wale pia ambao wanampa maoni Pastor Kanyari wakimwambia kwamba watoto ni wako, ni wewe uliweza kupata watoto hao, si watoto wa mwanaume mwingine, na inawezekanaje mwanaume mwingine kuweza kukulelea watoto na ili hali wewe bado unazidi kuwapa support hata wakiwa kule kwa mwanaume mwingine. Na sijui ni nini kitaweza Kufanyika, hatujui ni uamuzi upi utafanyika ama hatujui suluhu itaweza kupatikana lini, kwa sababu tunaona kwamba siku zinazidi kusonga na tunaona kwamba mawiki pia yanazidi kusonga, miezi inazidi kusonga, lakini hatujui kwamba vita hivi vitaweza kutamatika lini, hatujui kwamba mbio hizi zitaweza kutamatika lini, ama sijui tuseme kwamba ni mbio za sakafuni ambazo zitaweza kuishia ukingoni. Na Pastor Kanyari pia amekuwa tisti na kidete kabisa na kusema kwamba hawezi kuachilia, hawezi kunyamaza, hawezi kukoma kuendelea kufuatilia watoto wake mpaka wakati ambapo atakuwa ameweza kupata watoto wake. Na upande mwingine pia tunaona kwamba Hiram Gitau pia yuko tisti kabisa na kidete kuhakikisha tu kwamba anazidi kusalia na watoto wale, na watoto hatujaweza kusikia maoni yao, hatujui ni nini wanaweza kusema, lakini iwapo wataweza kwenda pale kwenye koti kama namna ambavyo Kanyari anadai kwamba Hiram Gitau ameweza kufanya, basi hapo ndio tutaweza kujua ni nini kilichoko ndani ya mioyo ya watoto hawa, ni nini kilichoko ndani ya akili ya watoto hawa. Na pia wewe mtazamaji wetu wa Director Dusey, na kuomba uweze kuachilia maoni yako pale kwenye comment section. Unahisi kwamba haya ambayo yanaendelea ni ya kweli? Unahisi kwamba haya yote ambayo yanafanyika ni kupoteza muda, ama unahisi ni nini kinastahili kuweza kufanyika? Kwa sababu tunaona kwamba ni kama hizi drama zimeenea kwa sana na haziwezi kutamatika hivi karibuni iwapo ni wataweza kuendelea hivi. So achilia maoni yako pale kwenye comment section ili pia tuweze kujua una yepi ya kusema, ili pia tuweze kujua una yepi ya kuweza kuchangia, na hakikisha kwamba tu pia unaweza kusubscribe. Kama hujasubscribe hapa kwenye account hii, hakikisha kwamba lazima uweze kusubscribe na uweze pia kuachilia comment hapo namna ambavyo nimewaambia, uweze kulike kazi zetu hizi, na pia unaweza kushare kazi zetu kwa marafiki, unaweza kushare pia kwa maadui ili waweze kupata habari hizi, kwa sababu habari ni jambo la muhimu sana, na bila habari basi tunaweza kuwa tu kwenye giza. Na ndio maana kila wakati naweza kujikaza kisabuni kuhakikisha kwamba habari zote motomoto nazidi kuletea hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Nitazidi kuwaleta habari kemkem na nyinyi salia tu papa hapa ili muweze kupata uhondo zaidi. Na pia Waswahili wanasema kwamba, ama Wakenya wanasema kwamba udaku hautaki uzembe. Hakikisha kwamba una data za kutosha ili ndiposa tunapoachilia kazi unaweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran kabisa na tuweze kukutana masaa mengine.